Guys, this is Evelyn Peter. Karibu kwenye Breaking Barriers and this is the Men's Voice. Ni kipindi ambacho kinawa empower wanaume. I know unachokifikiria and that is what I really mean. We have a lot of women being empowered, which is great and amazing kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke and zinanisaidia sana sana pakubwa. But naona kama wanaume wameachwa nyuma and kuna gap ambayo imekuwa created, kuna daraja ambalo limekuwa created between the two genders. So the aim of this show ni kujaribu kuvunja zile barriers na kuvunja lile daraja ambalo limewekwa kati ya wanaume na wanawake and hence kuweka ule usawa, kuweka equity ambayo kila mwanamke anatakaga kuwa sawa, ambapo anasema unakuta mwanamke anasema na mimi niko sawa na mwanaume. So we are trying to break those barriers by giving men voice and a safe space kukuwa able kujiexpress na kutoa their views.
Yeah, so let's take a break kidogo ndo tuendelee. So like everyone anapenda memes, like mi mwenyewe napenda mpaka napenda tena. I do really love memes. Yani sisi ndo wale ambao tunakula tunakunywa memes. So these are some of the memes that we come across. Kuna kipindi zilikuwa za trend sana, sijui mwanaume kufanya nini, sijui ni umama. So kujikumbushia. So today I came across the as a man, are you supposed to receive flowers tu ama hiyo ni mama? Seriously, hata wanaume ni watu, let us give them flowers. Wanahitaji maua yao jamani. These people wanahangaika sana, wanahangaika mno, wanateseka sana. Wacheni watumie nini, wacheni wafanye, wapewe maua. Let's give them flowers, they do deserve. Yeah. Eti unaona caption unaona caption ya boy pale IG, unashangaa hiyo umama yote alitoa wapi? Seriously you guys. Anyways, mimi sitaki ku overthink, sitaki mnanyie mu overthink kwa sababu hizo ni memes and lazima tu enjoy memes. So yeah. Anyways, tuendelee.
So, leo I want to talk about, nataka kuzungumzia gender equity and gender equality, usawa. So equity sijui kama ni usawa, lakini usawa kinamna fulani. So naambiwa kwamba gender equity, no, gender equality ni usawa kijinsia unaohusu haki sawa, fursa sawa, matibabu sawa kwa watu wa jinsia zote. So equality is all about usawa, yani mimi kama ninapewa 50,000 na wewe unapewa 50,000, huo ni usawa. But equity sasa, equity inahusu usawa kijinsia. Kwa upande mwingine unazingatia haki na uadilifu kwa kutambua na kushughulikia mahitaji na changamoto maalum zinazokabili jinsia tofauti. So kwenye equity iko hivi, kama mimi huwa wanaangalia uwezo zaidi, kwamba mimi uwezo wangu labda mimi ni maskini sana, alafu mwingine labda ni maskini wa kati. Kwa hiyo naangalia yupi anayohitaji zaidi. Kwa kama mimi ninahitaji zaidi na wewe hauhitaji kama mimi, so unakuta labda mimi nitapewa 50, wewe utapewa 25. So that is equity. So equality ni wote tutapewa 50 regardless of shida zetu. Then equity ni wataangalia nani ana shida zaidi, then ndo atapewa labda 50, mwingine atapewa 25. So kwenye equity na equality, let me talk about equality sana sana. Kumekuwa kuna midahalo na mijadala mingi kuhusiana na wanawake wanataka kuwa sawa, kwamba they want equity, they want equality kwenye roles, kwenye uongozi, kwenye elimu, kwenye matibabu, everything. They want to be equal with men when it comes to nini wanasema, when it comes to kupewa opportunities pia. So unapozungumzia equality, equality is a two-way road. Mimi siwezi nikasema kwamba nataka usawa na mimi mwenyewe si practice huo usawa. Kwenye majumba yetu, kwenye societies tunazoishi, wanawake labda sisi tunataka kwamba tupewe chances, lakini do we really practice them? Do we really talk about them? Kwa sababu mimi siwezi kuwa ninataka hapa kupewa opportunities if mimi mwenyewe sitoi opportunities kwa the other gender. Kwa hiyo ndio maana kuna campaigns nyingi za kumsupport mtoto wa kike than mtoto wa kiume. Na ukiangalia siku hizi we have a lot of suicidal cases za upande wa kiume.
And this is because they are not given a chance ya kuweza kujiexpress na kutoa mawazo yake, kwa sababu a lot of them, they are battling with depression. Na depression ni swala kubwa linalo affect wanaume, kwa sababu wanaume ni watu ambao wamekuwa wakiambiwa kwamba wewe ni mwanaume kaza, wewe ni mwanaume hufai kulia, wewe ni mwanaume you don't do this, wewe ni mwanaume you don't do that. So which is very very bad, kwa sababu inamjengea mtoto wa kiume kitu ambacho ndani yake kwamba you're not supposed to speak out, which is not okay. Na sisi wanawake ndo wa kwanza kabisa, kwa sababu mwanaume labda, kwa mfano mimi leo mwanaume labda akaja kwangu akanielezea labda shida zake, labda akalia, naanza kumportray vibaya kwa watu, ah, yule bwana sio mwanaume, analiaje? Mwanaume analiaje? But tukumbuke kwamba sisi wote ni binadamu and we all have emotions, and kila mtu ana style yake ya kudisplay emotions zake. Mwingine atalia, mwingine labda akiwa ana depression, ana stress atalala, mwingine ili kutoa zile stress atakunywa. But wote hapa tunataka kuweza kupewa that platform ya kuweza kujielezea na kuweza kusikilizwa. So wanawake wanapiga sana kelele wakitaka usawa wa haki, but do they practice huo usawa? Wewe kama mwanamke, do you practice huo usawa? Wewe kama mwanamke una prioritize vipi mwanaume kwamba sawa, mimi mwenyewe nimepewa chance, una prioritize vipi yule mwanaume kwamba naye pia ni binadamu kama mimi? Let us give them a chance. Let us give these men a chance to be able to voice out their thoughts. Let us give these men a chance kuwa able kusikika nao kwenye jamii, kwa sababu wanawake ndo kwanza ndo wanaitwa wanaharakati wengi. Wanawake ndo wana ule, unajua wanawake ndo ile mwanamke ukiwezeshwa unaweza. Kwa hiyo sasa wanawake sasa hivi yani tumewezeshwa, but ukija kuangalia in 10, 15, 20 years to come, kama wanawake ndo tutakuwa tunawezeshwa, wanawake ndo tutakuwa tunapewa chances, wanawake ndo tutakuwa tunakuwa labda na seminars na forums za kumsaidia mtoto wa kike, wanaume watakuwaje in the coming years? So we'll be having empowered women with men who are very weak, weak emotionally, kwa sababu nafsi inapochoka pia nao mwili unachoka, yani that is automatically. Kwa hiyo so wewe kama mwanamke, what part do you play in the society to ensure kwamba kuna that balance between men and women, kuna that balance between mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Kwa sababu sisi tena wanawake ndo wa kwanza pale unapomzaa mtoto una kwamba rangi ya blue ni ya mtoto wa kiume, rangi ya pink ni ya mtoto wa kike. Hiyo ilitoka wapi? Kwa sababu wote know ni kwamba zote ni rangi. That is why I'm wearing actually blue. Nimevaa zangu blue, sitaki maneno mengi, sitaki stress nyingi. Na haimaanishi kwa sababu mimi nimevaa blue mimi ni wa kiume au nina traits za kiume. Unakuta mtoto wa kiume anachezea mpira, mtoto wa kike anachezea mdoli. Hiyo ilitoka wapi? Like hiyo, where did we all get that from? Because there is no logic ambayo inasema kwamba mtoto wa kiume naye akishika mdoli kuna tatizo, au mtoto wa kike akishika mpira kuna tatizo. So I think we should all be ready to break the barriers and give the man a voice, a voice to express himself, a voice to voice out his thoughts, a voice to be listened, like a chance to be listened. So hayo ni mambo ambayo we'll be discussing throughout the episodes, kipindi. So today I just wanted to give you a head start on whatever we'll be talking about. So this is Breaking the Barriers and this is the Men's Voice. And ulikuwa na mimi Evelyn Peter na hii ni yako.
Ni yako.